Nimemuona Mungu mkononi mwake ana uzima tena ni wa milele. Mkononi mwake ana uzima ninaotafuta, na uzima huo anatoa bure kwa walio tayari. Lakini kuna kanuni moja ya kwamba huwajali watu.
Hebu tumsikie Mzee Cleopa David Msuya.
Nakumbuka ile Mjerumani, hiyo kampani ilikuwa Kijerumani, akasema, "You people in Tanzania, you can't go on hiding like an ostrich." Ostrich inasemekana inaficha kichwa chini ya mchanga. "We want our money." Tukasema, "Take it easy, we will pay you slowly." Lakini si wamelipwa wote sasa. Kwa hiyo wanasema resources za madini tulizo nazo, what is being exploited is hardly 1/10, yako mengi zaidi. Sasa kazi ni jinsi ya kufanya hiyo kazi. Ukitoa yale uta reach your stage ya kujitegemea. Mfano mzuri gesi. Tulianza kuleta Wahindi wakatusaidia kutoboa mahindi, wakafind gesi, lakini conclusion kila wakati it's not enough for commercial purpose. Kwa hiyo majanti Shell au nani hawawezi kuja kwa vile. Lakini Wahindi wale wakatuambia, wana msitishwe na hivyo, kwa matumizi yenu mnaweza kutumia, maana bado ni nyingi tu. And this is what is being done. Wanatoa gesi huko Mtwara, wana generate umeme hapo, na wameanza kutumia ile kwa kugenerate umeme na kwenye viwanda vingine vikubwa. Na juzi sasa wanazungumza kupeleka huko Kenya na wapi na wapi na wapi. Na this has saved this country, ni vile hawasemi, a lot of money. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja hapo, no, ni hizi clips kutoka World Bank. It is said kwamba waziri wetu wa fedha alipokuwa huko Washington, watu wa World Bank wanamwambia, wanashangaa kwamba ninyi mmemanage mambo yenu vizuri na hamna balance of payments difficulties. Na akasema yaelekea ninyi reserves zenu zinatosha sijui miezi ngapi, wenzenu wote ni deficit, wanaborrow. Lakini sababu ni nini? Yale mafuta tulikuwa tunanunua tuendeshe umeme, sasa hatununui, tunatumia gesi yetu. Pili, kama tutafanikiwa na natumai tutafanikiwa, hii Stiegler's Gorge ikaanza kugenerate umeme, ita supply umeme all over the place. Ukitaka na coal tunayo, hii wanaita nani, solar, wind, yote iko na ile ambayo Kenya wao wametumia sana, ile ya geothermal ambayo wanatoboa huko chini, hasa katika upande wa Rift Valley yako, lakini hatujafanya. Lakini la pili ni kwamba sasa kuna hub za maendeleo zinaanza kujitokeza. Hizi shughuli za gold na wa smallholders zimeleta a lot of money kwa serikali. Ndio sababu ya maduka yaliyowekwa huko kwenye mikoa yana generate more money kuliko zamani, na mahali kama gemstones za Tanzanite mara mbili wamegundua lidude likubwa Waswahili sasa wanauza Benki Kuu, wanalipa 5 billion nini. Zamani nafikiri zilikuwa naibiwa zile. Kwa hiyo kwa kumonitor vizuri rasilimali zetu na kuendelea kuexploit zingine. Sasa kwa sababu ya reli inayojengwa na umeme unaojengwa, ile niko ambayo iko sehemu zile za Ngara kupakana na Burundi na Rwanda, wale watu sasa wanakuja kuexploit ambao zamani walikuwa nakaa pale, maana they couldn't get umeme, they couldn't get transport. Hii ya kusini, ukiacha gesi na oil ambayo iko baharini, kuna coal Na chuma hapo kusini kutoka Mtwara kuja ni kinachohitajiwa pale ni mabarabara na mareli ili atoke. Nafikiri Mtwara imepata kwa export coal kwenda Poland, kwenda India, I think na Uchina. We need to kufungua hilo corridor hilo ili tuongeze mapato. Kwa hiyo ndio nasema Tanzania we are very fortunate kwamba resources ziko, tukisimamia vizuri na tukafunga mkanda, badala watu kulalamika eti tozo zinauma, tozo zinauma. Lazima nchi kama mnataka kufika mahali mpite kipindi cha kwa hiyo kujitegemea ni stage hii kwamba we are opening up this country. Kwa mfano haya mareli haya na mabarabara yanatuunganisha na hizi hinterland 8 countries, tukahakikisha kwamba mizigo yao inapita hapa regularly for one year, kila siku. Ni a lot of source ya foreign exchange ambayo sasa hivi ukiacha hii ya kwenda Tanzania, Zambia haifanya na Tanzania karibu na kufa, sababu sijui ni Waswahili hawataki. Lakini kama na hii reli itakwenda tukalink Rwanda, Burundi na Congo na huku Malawi na nini, ni pesa nyingi. Mungu akupe nini. Kwa hiyo swali lako la kujitegemea, hili si kitu, ni kitu kinaandaliwa na kinakuwa over time. On individual basis lazima tuanze kuwa very careful na how we spend our money, whether ni level yako ya family au level ya nchi. Kwa mfano watu wanatutazama haya magari yanayo flood Dar es Salaam na miji yetu mingi, watu wanawonder, Watanzania hawa hivi kweli imefika mahali ninyi kila mtu ameshika gari? Tumepasi stage ya baskeli na tumepasi stage ya pikipiki, tunatoka from zero to gari, na magari tunanunua sio mapya, ni second hand recondition. Kwa hiyo kuna some element ya ku educate public kwamba sio swala la kusema kujitegemea tu kwa taifa, lakini even at individual level, kwa sababu kama individual hatufanyi then uchumi hauwezi kukua, maana zingebaki hizi fedha huko kwenye families, wangezitumia kwa njia zingine za kuzalisha zaidi. Tunapenda raha sana, au hujaona hiyo bwana? Wakati mmoja nilipokuwa waziri wa fedha, unapandisha kodi kwenye vitenge na kanga na nini na nini, watu wanapiga kelele kweli kweli. Na wakati ule nakumbuka wabunge wenzangu kutoka Zanzibar wenye wake wawili watatu wanne wakasema, sasa namna gani wewe sio mjamaa Nikatoa mfano kwamba kila mtu atabeba msalaba wake. Wale ma communist oriented people wakasema, wewe mtu wa CCM unazungumza hiyo hafai. Nimesema bungeni hapo Karimjii Hall. Kesho yake sijui ni kule serikalini kuna utaratibu, kuna vitu vinaitwa sitrep each morning, kuna secret reports zinatoka jana usiku walikuwa wanazungumza nini wananchi. Sasa nani wakati ule alikuwa ni Mwinyi, akaniita akasema, bwana, mimi niliogopa niliposikia umetoa ile kauli. Nikamwambia sasa hivi bila kusema hivyo, sisi tunawaficha watu tu mambo hivi, kweli tunaweza kukaa hapa tukasema turuhusu kila mtu aoe tu aoe, alafu serikali ndio ibebe mzigo? Anasema acha hilo, sitrep ya leo sijui umesema ya kwako, zinagawanywa kwa watu wachache. Wananchi kwenye mabaa na kwenye mabasi wanasema afadhali bwana, leo tumeambiwa ukweli. Hivi kweli serikali kodi zetu wataweza toe wake wengi ili Ni vitu vinavyofaa kuwa debated. Mimi katika kukua kwangu civil servant, nilianza as a civil servant, baadaye nikaingia politician. Wakoloni walitufundisha kwamba entitlement ya serikali, kwa mfano, kukuhudumia wewe ni wewe na mkeo na watoto wasiozidi kadhaa na wa umri kadhaa. Sasa hivi nasikia hata ukiwa na mke wawili watatu wote wanachukuliwa, na ukiungana na wenzetu hao wa Zanzibar, wengine wanakuja na wako wawili kama rafiki yangu Bilali. Sasa utaendelea mpaka lini? Na hawezi kuambia sisi siku naambiwa umemaliza kazi ya serikali, siku hiyo kama ni nyumba ya serikali unaacha. Huku bana, natumai ndivyo hivyo bado. Zanzibar hapana. Wanafikiri serikali inaweza kuendelea kukupa nyumba ukae mpaka sijui lini. Kwa hiyo kuna majumba hapa Dar es Salaam wanakaa watu na nini, huko Zanzibar ukiwa memba sijui wa Baraza la Mapinduzi na nini, unapewa nyumba za serikali na magari, likichakaa unarudisha, unaongezwa lingine. Huwezi kuendelea hivyo, haiwezekani, lazima mambo yabadilike. Tulikaa tukapitisha sheria ya retirement benefits kwa viongozi, tukawa na very modest system. Tumetoka sisi walioingia ili kumpendeza bwana mkubwa, wakati ule nafikiri alikuwa ni Rais Mkapa. Katika hii sheria tuweke kipengele kwamba rais ajengewe nyumba. Nyerere hakujenga nyumba, Mwinyi labda huko Zanzibar, lakini sasa wakapitisha kwamba ukiwa rais hapa ukimaliza vipindi vyako viwili au kimoja, wanakujengea nyumba, nafikiri ya dola milioni 2 au milioni 3. Sasa ni kwa sababu tuko wengi na utaratibu wa kubadilishana viongozi hapa ni much faster, tuna wale watu wanaishi daima dumu. Gharama hii itakuwa kubwa kweli kweli. Nchi kama Marekani, nchi kama Sweden, Waingereza hawafanyi hivyo.
Nimemuona leo, nimemuona Mungu, nimemuona yule ninayemtafuta na neema zake. Nimemuona leo, nimemuona Mungu, mkononi mwake ana uzima tena ni wa milele, mkononi mwake ana uzima ninaotafuta, na uzima huo anatoa bure kwa walio tayari, lakini kuna kanuni moja ya kwamba.